Hivi ile shughuli ya juzi unasikia unafikiri ilikuwa kitu gani ambacho cha kuvutia kwenye ile shughuli?
Bwana Omari wewe tena mwenzetu.
Mimi mwenzenu kwenye kile kitu shughuli iliyonivutia ni watoto waliokuja pale. Yaani wale watoto waliokuja sasa ndugu yako Selemani sana, unasikia oh Selemani. Ile jimbo kupigwa oh Selemani, oh Sele, oh Sele, oh Sele. Sasa ndio akashikilia muno wa Anita.
Sasa mimi na mambo hayo kwenda wapi? Wewe ukanifananisha.
Anakujua wewe ndugu yangu. Mimi mgeni na wewe. Alichukua namba ya Anita hapa, alifanya yeye mchungaji, alifanya yeye mpata super paroko.
Ila sometimes na jamani nazingua hili.
Jokes.
Hili.
Mmefika? Nakuja. Nakuja ndugu yangu. Ah, wewe nikoselewe wewe. Wewe, nakosaje kwa mfano?
Unaona swaga zake hizo?
Nataka ni wewe niko maskani.
Anita anaongea naye.
No, nachukua kama 12 hapa huu. Imejaa. Poa.
Oa Anita anataka mtu 12. Hana lolote hapo.
Oya, hebu tuacheni utani jamani, umeelewa?
Wa nini sasa?
Ndugu zangu. Mimi zangu mwanangu kwenye Vicoba hapo, sio mambo yangu.
Nini? Ngoja. Nimesikia au masikio yangu?
Wewe mwenyewe.
Unaona wapi?
Wewe msongo kwa Vicoba.
Ni mimi. Huyu. Nyie. Sikia. Sikia.
Oya, sikilizeni kwa
Unajua, nyie unajua huyu sio mwenzetu tena. Huyu sio mwenzetu tena. Mwanaume toka lini kwenye Vicoba? Mwanaume kwa mwanamke.
Hebu subiri. Bize. Yaani sijaelewa sababu ya nyinyi kunicheka ni zipi.
Oa, wewe.
Unazingua kwa sababu mwanaume toka lini kwenye Vicoba? Vicoba si vya wanawake hivyo. Wewe mtoto wa kiume toka lini ukaenda kwenye Vicoba?
Wewe hicho kitu ukijui, alafu unaigiza kama unakijua.
Sio sijui. Hamna kitu kama hicho bwana.
Sikiliza, sikiliza miujiza.
Unatudharaulisha wewe.
Ngoja kwanza miujiza. Hizo swaga zako hizo. Hawa ndo mambo hayo.
Aswa! Yaani wewe Ali, yaani unachokiongea, unajua huyu miujiza ashindwa kuelewa.
Watoto wa kike akitoka hapa nini? Anashindwa kabisa kuelewa.
Wewe ndugu yetu, hivi wewe ni mzima kweli? Mimi nahisi huyu tukimpeleka Milembe, tukampime akili, atakuwa na akili sana basket.
Sawa. Sawa. Hebu twende taratibu.
Na ndio maana mimi naambieni, simuona hata sasa hivi. Hata sasa hivi, hata kijiweni hata maskani hapa tokei sana. Simuona, yaani atokei sana ni mtu ambaye yaani
Sawa. Hebu twendeni taratibu. Hivi nyinyi mkijiangalia nyinyi maisha yenu, sawa tunakaa kijiwe kimoja. Mkijiangalia nyinyi maisha yenu na mimi yanafanana?
Ngoja nikwambie kitu kimoja miujiza. Subiri kwanza, subiri miujiza.
Yanafanana? Ya, nijibu swali, yanafanana yafanana? Unajua ni kwa nini?
Hayafanani ila
Kwa sababu mimi ninavyodhani, kwa sababu mwenzetu huyu ameanza kutafuta hela mapema kabla yetu.
Kwa njia ipi?
Sawa sawa.
Kwa njia ipi?
Sio biashara zako zile unazofanya wewe.
Swala sio biashara. Umeelewa sijui?
Swala ni nini?
Pesa hata kama ukiwa na biashara, kama hujajitengenezea misingi mizuri ya kuzitunza pesa zako, huwezi kuendelea kwenye maisha.
Sasa misingi, miujiza.
Umeelewa sijui?
Hapo hapana.
Unajua nyinyi hamjajua nini maana Vicoba. Sasa kwa taarifa yenu.
kwani Vicoba? Kwa nini unasikia miujiza?
Sikiliza nikwambie wewe hujui kuhusu Vicoba.
Sio nikusikilize kwa sababu kitu kama hicho mimi nakukatalia ndugu yangu, sikia. Kwani hivyo Vicoba si vya wanawake, si ndio hivyo? Kwani hauwezi kufanya biashara nyingine tofauti ukafuatana na wanawake?
Sasa Vicoba sio vya wanawake.
Wewe mtoto wa kiume bana, hautakiwi kwenda sehemu kama hiyo.
Vicoba sio vya wanawake. Umeelewa sijui? Vicoba sio vya wanawake.
Ila hebu tumsikilize kwanza.
Umeelewa? Hivi unajua maana ya Vicoba kwanza?
Kwa nini sijui, naona tu
Mimi najua kwa kirefu ni Village Community Bank.
Maana yake nini? Kuna neno lolote hapo limetengeneza jinsia au jinsi au jenda?
Yaani mazoea tunajua wanawake tu wakina Aisha, Ashura.
Sasa tusiishi kwa mazoea na kwa mfumo huo tutaongozwa na wanawake kwenye nchi mpaka basi. Leo hii kuna watu walikuwa na mindset ya kwamba haiwezekani Tanzania iwe na rais wa kike. Sasa hivi yupo rais wa kike. Sio, umeelewa? Nadhani hiyo hiyo ndio mnayo nyinyi mkiamini ya kwamba Vicoba ni vya wanawake. Sasa wanawake wanapata maendeleo. Wanawake wanafanya biashara. Leo hii ukiingia barabarani, kila gari inayoingia barabarani ni mtoto wa kike ndio dereva. Mnajua siri ni nini?
Sawa.
Kwenye kikundi chetu kuna wanaume chungu nzima. Umeelewa? Tena watu wenye heshima zao wapo. Umeelewa? Kwa sababu unaweza kufanya biashara, umeelewa, haijalishi kubwa au ndogo, lakini ukashindwa kuitunza pesa yako. Umeelewa? Ukashindwa kujua mfumo gani mzuri wa kumanage pesa yako. Benki sio sawa. Umeelewa? Uteke la benki, lakini mwisho wa siku inazaa pesa yako. Lakini Vicoba utatunza pesa yako, lakini pia una nafasi ya kukopa. Sio, umeelewa sijui?
hapo hapo.
Lakini kingine pia, mwisho wa mwaka unavunja. Umeelewa?
Ukose milioni 5, milioni 10, inategemea. Nyinyi mmekariri kwamba vikoba ni vya kina mama au vya watoto wa kike, jambo ambalo si kweli. Vikoba vimewasaidia wengi, vikoba vimewatoa wengi, sio? Umenielewa?
Mimi nakuelewa, nakusikiliza.
Kwa sababu kumiliki pesa, umeelewa sijui, na kuendesha pesa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na kipato kizuri ama cha kawaida, lakini ukashindwa jinsi gani ya kuendesha kipato chako. Umeelewa sijui? Na unaweza ukawa na kipato cha kawaida na ukafanikiwa zaidi kuliko hata wale ambao wanapata kipato kikubwa. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia vikoba ni mtu yote anacheza. Hata kama una kipato cha kawaida, hata kama ni sijui una biashara ambayo kwa siku unaingiza shilingi 5,000, 3,000, unaweza unanunua hisa kulingana na pesa yako. Sio, umeshanielewa? Lakini pia hapo hapo una nafasi ya kukopa ukaongeza msingi wako, biashara yako, lakini mwisho wa mwaka ukavunja, pia ukafanya jambo lako lolote la malengo. Umeelewa? Wapo watu wanamiliki manyumba. Mimi mwenyewe maisha yangu mnaniona tu. Nimefanya party hapa. Sikuambia party ya nini. Nimevunja.
Unajua miujiza.
Nimechukua milioni 16.
Mimi hayo yote nilikuwa naelewa.
Juzi tu. Nimechukua milioni 16 kwa ajili ya vikoba.
Kweli ndugu yangu?
Si umeshaelewa? Na hili swala wenzetu akina mama wametupiga kitambo sana. Akina mama waliwahi kushtuka.
Wanangu. Sikieni, hili swala.
Sasa sisi wanaume bado tumelala, tunalala kwa sababu gani? Wanawake wanatuzidi. Tunaoa wanawake ndani ya nyumba zetu, lakini wanawake tu wanaanza kumiliki viwanja kabla ya sisi. Tunaamini ya kwamba oh, sisi ni pesa za matumizi. Sio pesa za matumizi. Wanacheza vikoba na muda mwingine wanatuficha kwa sababu wakiamini sisi wanaume hatuamini mambo hayo.
Unajua ndio maana mimi mke wangu nikamshangaa sana yani. Unajua mimi juzi nadaiwa kodi ya nyumba, mke wangu alilipa hata pesa sijui imetoka wapi. Itakuwa ni vikoba hivi hivi.
Sikiliza nikwambie, hatujachelewa. Hatujachelewa. Bado. Umeelewa? Wala mjachelewa. Bado nafasi ziko wazi. Swala ili tuwe wajanja, ili hichi kijiwe kiwe cha wajanja, ili hichi kijiwe kila mmoja ajue kuendesha maisha yake, na tuache ule unyonge wa kuombaomba hela. Tujiingizeni kwenye mifumo ya namna hiyo, hasa hasa vikoba. Ni rahisi tu, unaweza ukanunua hisa kulingana na kipato chako. Umeelewa sijui?
Kwa hiyo hata mimi
Hata wewe tena wewe unafaa vizuri.
Kwa hiyo na uhakika hata nikiingia naweza nikakopa hata milioni 1, milioni 10.
Sasa jambo la kina mama itakushindaje babu? Unatafuta hela, wewe unabeba mpaka zege. Na kingine, hakuna swala la dhuluma, hakuna swala la ubabaishaji. Umeelewa? Pesa yako unaiona, tena kuna walimu wazuri wanawafundisha jinsi gani kuendesha biashara, jinsi gani, yani sijui nikwambie ni vipi.
Kwa hiyo
Maswali yenu yote twende kwa kutana na walimu, watawapa elimu kiundani kabisa nini maana ya vikoba.
unasema labda miujiza, labda nikiingia naweza kupata milioni 1 nikaweka nikaijazia gengeni kweli?
Unakopa milioni 1, hata zile milioni 1 ni wewe mwenyewe. Tena haichagui kipato. Kipato chochote kile unachokuwa nacho unaweza kuendesha.
Oa.
ila na mimi najua napata tabu sana msingi wangu ukiyumba. Yaani nakuwa sina mwenendo wowote.
Twende huko.
Hebu mimi naomba. Mimi nimekuelewa vizuri. Ninachokiomba kitu kimoja tu. Nataka nijiunge leo hii. Nafanyaje?
Twende, twende.
Basi na mimi hivyo hivyo.
Sasa mnachelewa nini?
Miujiza.
Basi na mimi hivyo hivyo.
Unajua nyinyi?
Basi twende.
Nyinyi mmezidi stori za wanawake, mnaacha pointi za maana.
Miujiza.
Tuwai bwana.
Mimi na la kwanza.
For more updates, subscribe NAMARECHE TV.
Vicoba NAMARECHE TV. Sub.
For more updates, subscribe NAMARECHE TV.
Vicoba NAMARECHE.